Naam, kutoka pande zote za dunia, Australia, Canada, USA, Soweto pamoja na East Africa, bila kusahau wanangu ambao wako upande wa Europe. Baraka1 TV inakuja mbele yako na ujumbe ufuatao. Tunahitaji msaada kutoka kwako, tunahitaji kununua kifaa kinachoitwa drone ili tuweze kupaa juu zaidi na kuzidi kutamba na kurushia matangazo yenye na uhakika na haki ndani yake. Baraka1 TV inahitaji msaada wako wa chochote ambacho uko nacho ili tuweze kununua kifaa hicho. Kwa mawasiliano zaidi tumia namba ambazo unaziona hapo kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Saidia Baraka1 TV, saidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, saidia Baraka1 TV, saidia Wazalendo.
Naam, karibu sana ndugu zangu na asante pia kuendelea kushirikiana na Baraka1 TV. Najua tuko majira ya saa 9 hivi, tuko tarehe 3 mwezi wa pili 2026. Karibuni sana kutoka pande zote za Australia, Canada, USA, Central pamoja na East Africa. Namuona Jide Kizenga Tembele, King Sele Kizabe, Ayeba Mashaka Ayamba, Dedone Buto, Tobi Ondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, Yahaya Hussein kutoka Dar es Salaam, pia Kashosi kutoka Australia, da Feza, da Letitia, da Asha, da Irene Ankisi Kandeki, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic na Afrika Kusini, Mohamed Papiro Jabu kutoka Afrika Kusini, Elisha kutoka Nairobi, Jasa pia Emmanuel Mang'ombe ya Sokolo, Ayeba Mashaka Ayamba na wote ambao wako wanatusikiliza pande zote za dunia, Australia, Canada, USA, Australia pamoja na East Africa, Europe na hivyo. Sasa ndugu zangu, kuna tarehe 2 jana, yes, kulisainiwa nini makubaliano wa mechanism, kwa sababu kuna kitengo kile cha kufuatilia mkataba wa Doha kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na M23. Unajua kwenye mazungumzo ya nchi vita iko inapiganwa na huku mazungumzo pia yako yanaendelea, ni kawaida. Sawa, ni kawaida kwa sababu hata Ukraine wako wanapigana vita na mazungumzo yako yanaendelea. So hilo wala hata lisituogopeshe na kusema oh, mbona tena wanaenda kuongea sasa eh? Sasa hivi wanaongea vitakuwa tena unaona. Hapana, kuongea ni kitu kingine na pia kutekeleza ni kitu kingine, lakini tu cha muhimu ni kwamba ilifanyika, watu walienda, serikali yetu na M23 walikutana tena Doha, wakaenda kujadiliana na wakaweka mekanisme za kusema kwamba tuweze kutekeleza cessez-le-feu na M23 ifuate zile kanuni ambazo zimetolewa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. M23 wao wanataka Uvira mweze kuingia nini, muingie MONUSCO. Unaona? Wanataka MONUSCO ndio ingie Uvira na serikali yenyewe haina hiyo mpango ya kuingiza MONUSCO mu Uvira. Kwa hiyo kenye kilikuwa ni kwamba walikubaliana wataheshimu zile kanuni na zile taratibu zenye ziliwekwa zote, lakini sasa shida yenye iko ni M23 wao wanashindwa kuelewa nyakati ambazo tuko nazo. Tuko kwenye nyakati tofauti mno, tofauti na zamani. Rais wa nchi ameenda huko maeneo ya Abu Dhabi. Abu Dhabi ni katika nchi za Emirates ambako amekwenda kukutanana na viongozi wa ngazi za juu Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan, ambako waliweza kusaini mikataba ya ubia ya mikataba ya pamoja na imekuwa ni mikataba ya pesa ndefu sana. Unaona, serikali imesaini mikataba ya pesa ndefu sana ambayo itawezesha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweza kuingia kufanya miradi mikubwa mikubwa na nchi ya Uarabuni. So nchi za Uarabuni zitaweza kusaidia Wakongomani zaidi ya 6,000 kuweza kuajiriwa kwa mwaka huu wa 2026, na hivyo kufikia mpaka bilioni 10 ya dola ambazo zimetengwa kwa ajili ya kuweza kuimarisha viwango vya uwekezaji ndani ya nchi. Tofauti na uwekezaji huo, pia kuna upande wa miundombinu ambayo pia inatakiwa kuweza kutengenezwa, na hivyo barabara pia na bandari zitajengwa ikiwemo ile ya Moanda ambayo inaenda mpaka kwenye ile bandari ya Banana ikiwa ni ya nchi kavu ambayo ina mita 600, na hivyo itakuwa na uwezo wa kuhifadhi hekta ukubwa wake ni zaidi wa hekta 30, na hivyo itakuwa na uwezo wa kuweka kontena zaidi ya 4,050. Unaona, hii yote ni miradi ambayo imesainiwa huko Abu Dhabi kati ya rais wa nchi pamoja na uongozi wa Abu Dhabi huko Uarabuni. Hii ni moja kati ya mbinu ya vitu ambavyo ni muhimu ambavyo serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeweza kutekeleza kwa mwaka huu wa 2006, na hivyo kuweza kuleta sura mpya kwa yote ambayo yako yanaendelea kwa ajili ya kutafuta maendeleo ya kudumu. Na kitu kingine muhimu ni kwamba jana tuliishia kuna ujumbe mzito ambao ndugu yetu alianza kutuonyesha, alileta kuhusiana na mazingira yote gisi yalivyokuja, hawa jamaa walivyokuja, wakaenda na hawa wakabwagana au wakachukua au wakabeba. Mwisho wa siku wote ambao walianza hawakufikisha sehemu, wote walitupwa nje, wakaja watu wengine. Sasa ili kuweza kujua chanzo haswa kilitokea wapi, wanani walisababisha mpaka kufikia kwa hii hatua ya kushindwa kabisa kuweza kusonga mbele, wako hapa hapa ndani. So tutakwenda kusikiliza hapa, na kuna hili swala lingine la mikataba. Kuna mikataba hapa kadha wa kadha ambayo imeweza kusainiwa lakini haikuwahi kuleta matunda yoyote. Nataka nikuonyeshe hili ili ujue kwamba je, kuendelea kusaini mikataba ndiko kutafanya nchi iweze kurudi katika hali ya ustawi? Je, Kongo itakuwa na amani ya kudumu kwa kusaini mikataba? Hili swala ningelizungumzia jana, lakini mazingira hayakuruhusu, pia muda haukuruhusu, lakini naona kwa hapa hivi itakuwa ni jambo la muhimu nikukumbushe baadhi ya mikataba ambayo imeshawahi kusainiwa lakini haikuleta matunda yoyote kwa takribani hii miaka 30 ambayo imepita. Tarehe 10 ya mwezi wa 7 1999 kulisainiwa mkataba wa Lusaka. Tarehe mwezi wa April 2002 kulisainiwa mkataba wa Sun City. Mwezi wa 7 2022 huo huo kusainiwa mkataba wa Pretoria. Septemba 2002 huo huo mkataba wa Luanda. Disemba 2002 mkataba wa Global pamoja na Inclusive ulisainiwa. Mkataba mwingine ulisainiwa tarehe 15 Disemba 2006, Pacte de Nairobi. Tarehe 23 mwezi wa kwanza 2008 ukasainiwa mkataba mwingine Goma. Tarehe 23 Machi 2009 ukasainiwa mkataba mwingine ndio ambao ulikuja kuzaa le 23 Mars M23. Tarehe 2 mwezi wa 4 2012 ukasainiwa mkataba mwingine maeneo ya Munyonyo.
Tarehe 24 Februari 2013 mkataba kadri wa Addis Abeba. Tarehe mwezi wa 4 2013 mkataba wa CNDP M23 ambao haukuweza kuzaa matunda. Mkataba mwingine ukasainiwa Nairobi mwezi wa 6 2022. Mkataba mwingine ukasainiwa Disemba tarehe 12 2022, Accord de Kampala. Mkataba mwingine ukasainiwa Luanda Disemba 2024. Mwingine ukasainiwa Julai 2005, mkataba wa Doha huu ambao tuko nao sasa hivi, na kijumlisha na huu wa tarehe 4 Disemba 2025 ya Washington. Katika hii mikataba yote 16 ambayo imekwisha kusainiwa, hakuna hata mmoja ambao umezaa matunda yenye kueleweka, isipokuwa tu kidogo mkataba wa Washington ndio unaanza kuleta picture na ndio ambayo kila mtu pia ana matumaini kwamba huu mkataba ndio utazaa matunda. Lakini mikataba mingine yote ambayo imesainiwa imekuwa haina faida yoyote ile kwa wananchi. Mkataba wa Washington ni mkataba ambao unaleta heshima kwa nchi na nchi, makubaliano ya kuishi kwa ushirikiano, kwa amani na kwa kuheshimiana. Lakini mikataba mingine yote ni mikataba ya kugawana madaraka, kwamba huyu atapewa hivi, huyu atachukua hiki, huyu atabeba hapa, huyu ataongoza hivi. Na ndiyo shida yenye iko inatokea. Wakishakubaliana kule, sasa wanakuja huku wanaanza kupigania tena yale madaraka yao, wanashindwa kuendana. Haya, mmekubaliana tunatembea hivi, lakini hawa wanakuwa hawamheshimu kiongozi huyu, wanasema kwamba huu sio wetu, sisi tunafuata oda kutoka kwenye kundi letu. Sasa tunaendaje hapa? Unafuata oda ya kundi ama unafuata oda ya serikali? Kwa sababu tayari mmejiunga ndani ya serikali. Ndio matatizo ya mikataba yote kusainiwa nchini kwetu kushindwa kuzaa matunda. So ni muhimu sana kama tutasikiliza ndugu yetu hapa, maana ujumbe ulikuwa ni mrefu, alafu tutakuja kumalizia.
Paske tungikuwa na jeune garçon combattant wa nguvu, commando iko angali na nguvu, angifanyaka mikosa vile Lwecha alifanyaka. Akamate pouvoir apatie mwenzake jeshi, na yeye pekee ni jeshi, na ndio tena mkubwa kumupita. Habiyakuwaka. Unaona? Ile kwa tuneacha ile ilishapita. Sasa muangalie bwema sasa ya Kanambe. Ndio sasa Wakongomani muangalie, niko napenda niwapatie niwafungule kwa akili mwenye haona akili. Kanambe huyu tunamchagula bonema, ba mama banavunjika viuno, banakata viuno, wanasema Mungu ndio Joseph wetu, Yesu ametushukia, ndio Joseph wetu, Mungu ametushushia kuya kutukomboa Mkongo, njoo huyu. Leo Joseph anasaliti wa mitume wake, wafasi wake wenye walikuwa wanamchezea, anawasaliti, anasema sasa mimi nitawapiga mikuki nyuma mgongo. Sasa muniambie kama kuko usaliti mara 10 kushindia ile. Mwewe mko nafuata nyuma ya migongo, amu yachoka kumutawaza kuzegebe yake, bali sanse na ba daktari. Mtoto wa miaka na bashinda, mtoto mwenye na miaka Joseph Kabila ko mdogo sana kwa enemi. Joseph Kabila ko mdogo sana kwa Matata Ponyo Kiwerewere. Joseph Kabila ko mtoto kwako we Matata, we Corneille Nangaa. Mimi si politiki na mu politiki mwenye mlikuwa mko na masomo mingi, mwenye mnamfundisha. Maprofesori ba nemi balukwe banani mwenye mnamfundisha leo anakuwa mwerevu kuwazidi, na ndio maana wanawaita mko wajinga na mko na matope mubichwi. Mkubali mwanafunzi wako anakushinda tena, anaanza kufundisha tena. Combien de fois que mko baturu amwezi angalia usaliti ya Kabila anafanya peuple congolais, anasaliti peuple congolais, anakuya na godio na nyele iko sa menuisier sa charpentier, tunampatia, tunamtosha godio, tunampatia bukare, tunampatia mkwake ngombe, tunampatia veste. Na matanipinga niambie kama tuone, muoneshe mafoto za kuanzia 1998, 2000, 2001 kupouvoir yake kuanzia 2000, 2001, muangalie ile nyele yake na bere alikuwa anavala na sura yake nenda wapi. Lwecha alikuwa ni putre juu sura yo peke mtu mwakukuwa anajua hata Kiswahili, Anglais na changana mo na Kinyarwanda, hakukuwa anajua hata Kifaransa hata moja.
Nchi inaongozewa na mwenye kusoma, na ndio kwa maana shi wote tunisema kama bakongomani wote iko sababu wote amkusomaka nyi wote mko bakapita, paske muliongozewa na mwenye kusoma, leo anabaongoza. Na kisha anawapita mahela, anawatia motene ideologie ya kusaliti. Juu ya nini? Alikuwa anaongozewa na Paul Kagame. Nchi ya Kongo ilikuwa inaongozewa na rais nchi mbili, Kagame anaongoza Rwanda, anaongoza na Kongo. Mko nabebea mtu asinye, anapatia mwingine ndio amsinye. Soma Kifaransa, mimi kusoma. Sasa vile vyote tutenda kwa ile. Sasa leo mimi nabombea muangalie kwa Kongo, kwa Kongo kwenye iko naenda, muangalie kwa iko naenda. Juu ya nini? Biemuko mnasema havifanani hata na vituko mwali. Unaona? Kwa Kagame iko na babeba na Kabila amupayo. Ile niko nawaambia ni kweli. Uko nasikia? Tukue naambiana ukweli. Hii usaliti itatubeba mbali. Usaliti itatubeba mbali. Muache usaliti. Ndio mimi nawapatia kwanza mfano ile. Niwaambia kwa mrefu na tena na changa. Kwa ngambo ya Kabila ile, muangalie kitendo ya Kabila alitendea Wakongomani. Munaweza sasa tafika sasa kupouvoir tena. Afike kupouvoir tena. Ile mateso tulipita amo ku renye yake apanda 18 mutaikamata sa 80 ta 180 mpaka na vizazi na vizazi taacha watateseka na hao wanilotike mpaka tunasema amen, mpaka na vizazi vinakuwa na watoto tutachaka wanakwenda kwa makaburi wanatukanyaga na kutupiga tamu majiwe, tutakuwa tuliwacha mutumwa moya ya ajabu. Isichoke hapa biko nafanya ingine njama, biko nafunza watoto yabo ingine ideologie hii kaba hii kirate watakamata ingine formule na shi tungali tumuformule ya kuwaza trahison. Yesu tuko na developer bingine kuwaza hapa likia mwenji hivi na shi tuwaze ingine njia, shi tunawaza tu trahison. Na ile trahison ingelikuwa Mungu anaweza saidia bakamate saa hii babake tu kama muda ngapi ya siku ngapi tena Mungu abatoshe baende bote, muangalie kisi watu wanatesanaka. Ubye mwebe muko kule mwe muko na traire bakantile mafamie yenyu baitie pale kwa bale biko, kisha mwebe batoshe musionekane siku mwengi msikue mko naongoza, babatie pale ile familia zenyu manaweza santera wanawaambia hapana, hii iko chama. Uko nasikia, mwache ile habari, mubadiliki. So mimi nagusa sasa point ya necessaire na ndio tunataka ingia samahani na nibambie, njo pointi ya mkubwa. Mimi nabambia, unajua kama tuko distrait, gouvernement congolais shimama, gouvernement congolais shimama, distraction tuko mwayo itatufere échec et tomber. Niliweza kawai tena kusema nikaambia watu bana ujanja mingi na formule mingi, nakwambia Bwana Shina Rambo Kabila, Bwana Moise Katumbi, Matata Ponyo, ile yote ilikuwa inaitiwa FCC en general. Akweni baba yako iko ndani, mama yako, dada yako, mdogo yako, ujue wote ni RDF disa. Ujue ni dada yako, ni mkubwa yako, ni muloko yako, ni miomba yako alikuwa mwa FCC, wote ni RDF disa. Na ile makuta yote ya bwana Shina Rambo alikuwa na baacha baibi wafai nini, yote baishake centraliser fasi moya, baneimi banani babulambo Kilosho, bakatintima, ba Shadary, ba Alexis Thambwe Mwamba, ba Jeanine Mabunda, ba Ilunga Ilunkamba, bale bote meme basama Lokonde umwe iko musema Sama Lukonde Bote makuta wote bishe centraliser fasi moya, njo biko saba naambiana hivi papa, sisi accords za Ameriki, accord de paix, si hatuko mwayo. Kama Ameriki atatupiga kwa nguvu yake, atupige memo accord, si hatuko.
Sie tushapata échec ya mingi ni kufranka, tushapata échec ya mingi ni kubasoda, tushapata échec ya mingi ni ku vyote. Sasa tunaitika ile wanasemaka nakubali kufa ili nisifezeke, bora nisifezeke, lakini nisizaraulike, lakini bora nikufe ulia ya kuzaraulika mara 10 nikufe, njo banaingia mwayo. Sasa batu msicélébrer na gouvernement congolais, musikuwe distrait, mwanze vita, mwandike date ya leo le premier, si je ne trompe pas, le premier kama le deux, le deux si je ne trompe pas. Bandugu yangu, mwandike date ya leo tena. Nilibambiaka, mimi nabambia habari za uhakika na ziko ndani, zinapata source za mimi napata nazo source ya ndani. Kuna hojo mwa nitumia nini, alitumani leo na hizi habari mimi nishazipata kwanza na watu biko ndani mubwati, na kama mimi nabiongelea alinitumia ile message na tuliongea ku appel après kuongea kwa appel, na kanitumia na video na walikuwa naongea mahali kwa walikuwa na nini yote biko napanga manini yote masemene zote depuis banatoka Uvira, yote biko napanga na china ya Rwanda Ruhengeri, balipanga Ruhengeri, balikuwa Ruhengeri na wengine balikuwa ni Kitarama, mwanajua Kitarama Kigali, Ruhengeri mwanapajua, ingine balipangia tena iko komini ya Ruhengeri, Kitarama na Butare, na ya mwisho wanakikamatia Mugoma. Za Rwanda za Ruhengeri nilizifata, za Butare nilizifata, za na za Ruhengeri, Butare na ingine mwingine mwamene sababu na Goma kualikia malizie. Unasikia? Yote kwele marenio bote walipanga na bakatosha ba prisonnier bahutu bengine walikuwa mu prison na walikwisha vimba miguu na walikwisha gonjwa bote batia masoko yuko maso sai bote biko na prepare na basoda bengine bakatoka Ethiopia na bengine wanatoka Somali, banaongeza tena force. Muko ba Holande tena, muko bazungu tena banakuya Soma Sudan nasukuma masoda, Ethiopia nasukuma masoda, Eritrea wanasukuma masoda. Hivi tuko tunaongea sasa hapa, mukuwe très vigilant. Mi niko nabambie na sita balitaka habari zeziko na uongo, wanasema biko najipanga, biko najipanga na kujipanga yapo banakuya njo kufilme ya mwisho ile unasikiaka combat ya acteur na debande ya mwisho, filme ya mwisho ya acteur na debande. Juu debande hayakufiaka mja debande bandamu ya njo kwake. Ukiangalia filme za mingi debande saa yataki yake ya mwisho ya kufaki ni kwake wala karibu na kwake, surtout kwake au kulupango ndio bana ya debande. Acteur anakia kufa anakiaka piga debande na aisha regea mpaka mu niveau mwenye niko très bas, mpaka anakuwa déçu, hata na ba maître yake banakuwa déçu, wanasema acteur anakufa, acteur match naishi. Sasa na shia hapa kama shia tutageuka ba debande ni kukua souple ya shi njo tukwe ba acteur, mais kama tukwe souple tutatoka ba debande na tutafezeka. Musifurahikie kutoka muvile ya Uvira. Banyarwanda habayatoka Uvira, musidanganyike. Nani alibadanganya sasa Banyarwanda bashatoka mu Uvira? Na kama mko nashindwa kupublier bashatoka mu Uvira, gouvernement iko nashindwa kusema. Gouvernement provincial iko nashindwa kusema. Sasa biko nasema balisha toka Uvira na pengine bataenda. Niko na regretter na malangage politique za gouverneur na ba nani ba maire de la ville na ba politicien tu na ba député. Muko nashindwa kusema bana libérer njo ville ya 7 km ya Uvira. Vile Uvira kuna 7 km carré. 7 km nini à largeur. Kama ni longueur kama largeur. Urefu ya vile Uvira ni 7 km kuinaanzia vile ya Uvira. Kuanzia Kavimvira mpaka mimi nawazia kama sidanganyike mpaka Kalundu, si je me trompe pas. Inaweza kuwa 7 km. Na inaishia pale ndio vile ya Uvira ile, maana ndio Uvira kama nasema bongo mtanisaidia.
Unasikia? Juu vile Uvira kisha toka tu nyuma ya Kavimvira unaenda Makiawi kule na kusonga mbele kule. Ma nini makawizi ile haiko tena vile Uvira. Vile Uvira inaanzia pale Kavimvira na kuendelea. Sasa ile 7 km kisha mko na danganyika, mnajistope mangambo makiliba mawapi kule kote kwa mko mnaingia, kwa mko mnasema mko mnaweza kwa mko msangi, mko mu infiltration, hamuko mu normalité. Kisha bazungu wanajua se tunafurahi, wanatoka nini ya vile mu Uvira. Uvira ni territoire. Uvira inaanzia kuanzia Makobola ya pili kwa wanapezana mpaka na Fizi mpaka Kamanyola, kumpaka Kamanyola ndio Uvira yote ile. Sasa walitoka mkombe kilometre, banatoka 7 kilometre, banaacha si 75 kilometre, banatoka 7 kilometre. Combien de kilometre na baki bangali mwai? Mtasema mko Kiliba. Ile Kiliba mko mwai iko combien de kilometre na vile Uvira? Eh? Il faut kukwe na raisonner. Abayatoka mu Uvira bangali Uvira. Il faut kuonesha wazungu vile biko na vile me territoire ya Uvira antia habayatoka. Na njo kwa ili mimi naambia gouvernement pale kwebiko mutarudia tena repli stratégique kama mwangalie mzuri. Hivi sai bana wapiga ma system o biko nda banarudia. Biko ase banaanza nda natoka, banaanza natoka. Nani ko na badanganya, nani alibaloga? Biko narudia banda. Sasa kama biko narudia, si mwende mnafasa banarudia na mwe mnaingia. Banarudia na mwe mnaingia. Habayatoka na bana ile ndoto kwa sai hii. Abo jina abo njo bamashi wanasema kalonzanfe. Bya kuharibika biharibike, kama ni kukufa ni kufe. Njo abo. Il de 10 ikifika na bayatoka. Ile 10 ya hii février ikifika na bayatoka. Na itafika na bayatoka, mutaniambia. Mwandike date ya leo. Ole batoke bataza njo mafraka. Na hii kama mko nakumbuka, njo je bale bacheza hapa. Panda 11 mois mko nini Kamanyola. 11 mois wazalendo FARDC musiki. Panda 11 mois mko pale Kamanyola. Biko na bacheza je ya ping pong. Mko mu distraction o accord ma accord mako. Hii politique haiko politique ya kulalishia mecho. Hii politique haiko politique ya kuikalia mo ma distraction, tuko nazungukia fasi moja. Comment expliquer mtu anaweza kuwa mlimupiga mu niveau ya Uvira? Mnasema iko narudi. Sina mimi ndasa mnafaa frappe. Mungati na akora ya CCLF. CCLF ngali wapi? Aba ba respecter, comment mumte respecter? Mutakia kumbuka kujifunika na bulisha kucha. Tena mimi nabarutilia, mimi nabaambia mufanye attention. Gouvernement congolais mufanye attention. Batu aba banenda kujipanga sawa sawa. Na sasa batakuya. Mutasema tena biko na kale manini mamisile zetu. Mutasema tena shi hatuna mavios de chasse. Juu batakuya na ingine bifate na ingine system. Baenda fanya ingine formule. Joseph nani bwana Shina Ramo iko na lala. Mumu ko nalalisha, muko nenda na bike, mwenzako ko na franka na nenda na fata tafuta silaha zingine za teknolojia za zitakuwa za kisasa zita neutraliser zile za mnakia nazo. Yote kuna nasoma. Banakulaka nyama ya mafuta wakati ngali moto. Zela zela yatinda kama mokombo so azanga mokila. Ngoya ngoya ilitoka msuko mtu akosa mokila. Mutakosa kamba na mbuzi. Unaona kisi mlibatosha Uvira ile frappe. Ndio haiko akoro ndio batosha Uvira. Ile batosha Uvira ni frappe. Bien sûr. Sasa ile frappe ile batosha Uvira. Kwa nini sibatoshe na Sange? Kwa nini isibatoshe na nini na Kamanyola? Tunalala. Na bambia muwe mecho. Bukavu hakuna soda mwiko naenda. Biko banafanya bana bakamata bote banda bacentraliser fasi moja, banatia ideolojia mpe na basoda ya kumurongo habiko najua formule gani na kitu gani kinatuma biko na bakaisha pale, batasikia tu go go. Niko na mtu mwenye iko mule mucentre mule mule mungabo mule ngabo mule ebiko pale Rumangabo kuko ebiko Rutshuru kuko ebiko kama wapi, banatupatia habari wanasema ile biko nasema ni kutambaza mahabari kwa mitandao pour que batu babake distrait baanze célébrer.
Lakini hao biko mwingine hatua na Wakongomani tunajua kama vita inakuya sasa, ndio vita mubaya. Vita inakuya ni vita ya mubaya, banasema banakuya, inakuwa ni fire fire, songa songa, kwisha kwisha, wawili watajenga nchi. Njo habari banakuya na njo mimi nabambia bien avant musingo banze jipanga. Hii wakati tawapatie hii wakati yote yuko najipanga muda wa mwezi mzima, organisation ya kabambe atakuwa kamata ingine hatua kabambe, na kama banafanya vile banarudia kwa kukamata babataongoza vita bupya, bakomanda babatakamata bateau de commandement ya guerre, parce que bangine baopérateur bamingi balikufa pale Uvira, njo banafanya kwanza ile repli nabo banafanya repli kama ngisi na sisi tunafanya repli. Sasa repli yabo aba batatongoesha shi tunasikia tunaingia mu distraction na bazungu banajua ije même mule mu États-Unis banajua ije banawapatia dernière chance, même États-Unis nawapatia dernière chance hii ya février, dernière chance banapatia aba bwana ya février, bakikuya nele frappe ile frappe hapo ikatulupe, maana kisha tunaenda vasa ushindi. Na msiseme kama tena accord ya États-Unis ndio inatupatia ushindi, itakuwa ni force yetu na Mungu wetu. Mungu wetu anatusaidia na force yetu tutatitii, mais hapana tena accord. Msiconsidérer accord mimi na mimi, msiconsidérer accord, muitie mkichwe accord depuis ilikuwa signé mpaka leo, mniambie ilishakuwa respecté wapi?
Naam, tuishie hapo kwanza kwa sasa hivi. Mengine tukutane majira ya saa 12. Saa 12 itakuwa ni muhimu sana, so usikose kushare na kusubscribe ili uwe kwanza kuwa unapata matangazo yetu kila kukicha. Bye bye.